Ambayo yameweza kuwasilishwa katika mahakama hiyo ya Kibra. Nataka tuangazie masuala ya elimu ambapo waziri wa elimu Julius Ogamba amesema shule zimeanza kupokea mgao wa fedha za kufadhili elimu kutoka kwa serikali baada ya wizara hiyo kupokea shilingi bilioni 19 kutoka kwa hazina ya kitaifa. Ameongeza kuwa wizara hiyo ilitarajiwa kupokea shilingi bilioni 48 za kufanikisha ufadhili wa muhula huu wa kwanza, japo kukawa na changamoto. Akizungumza katika shule ya sekondari ya Umoja jijini Mombasa wakati wa kuzindua rasmi usajili wa wanafunzi kwa mpango wa bima ya SHIF, Ogamba amesema kwamba wizara ya elimu itapokea shilingi bilioni 15 hii leo ambazo pia zitasambazwa katika shule zote za umma.
Hawa ni watu wa maana sana. Hawa ndio jeshi yetu, lakini nyinyi ndio mko hapa chini.
That may be seen. National anthem, please commanding.
Yes, the capitation this term had a bit of a challenge. We were supposed to receive 48 billion. We were able to receive 19 billion yesterday, which has been disbursed, and another 15 billion or so will be released tomorrow. So we're in the process of completing that 48 billion in the next 1 or 2 weeks to ensure that all our schools have got their resources. So we are asking the head teachers not to send children home, because the funds are on the way to their accounts. Those ones, I think, who have accounts in KCB, they've already received the capitation of JSS and primary school. No, that's not true. We've employed so far 76,000 teachers, and we've retooled others as we work together with the TSC. And we have ensured that in each JSS school, there are a number of teachers capable of ensuring that the learning is going on. We've also provided the books. For example, this school, all the books that are required for each subject have arrived. So each student has a book and in each
Na zaidi ya wabunge 10 wako taabani baada ya Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano nchini NCIC kuthibitisha kuwa imekamilisha uchunguzi dhidi